Basi nipende kuwakaribisha sana katika mkutano wetu wa Baba Askofu Mkuu. Najua wengi mmekuja, mlikuwa mkifuatilia mitandao ya kijamii kwenye Facebook na YouTube pamoja na Channel 10. Mlikuwa mna hamu sana ya kuweza kumuona. Kwa hiyo leo namleta mbele yenu, mnaonana naye macho kwa macho, ana kwa ana, katika jina la Yesu. Wangapi wanampokea? Punga mkono wako. Punga, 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 punga. Basi nisipoteze muda, nichukue nafasi hii kumkaribisha Baba Askofu Mkuu. Karibu uzungumze na mkutano huu. Karibu sana. Makofi, makofi, makofi anapopanda. Makofi, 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 makofi. Karibu.
Haleluya. Asante, tuketi. Tuketi. Na ninayo furaha tena kuweko hapa Tabora. Nikushukuru sana askofu wangu wa Tabora yuko hapa na ndio mwenyeji wa kanisa hili mahali hapa. Kanisa letu la Kanaani Bible Church liko Tanzania takriban nchi nzima, tukiacha maeneo fulani fulani, lakini tumetapakaa kote, na lengo letu tunataka tuenee kama Colgate. Ukiingia dukani ukiuliza dawa meno unaipata hata kwenye kioski. Naongea na watu hapa. Anayesema nanyi ni Askofu Robert wa kanisa la Kanaani Bible Church Tanzania na duniani kwa ujumla. Kanisa letu lipo mpaka nchi za nje kabisa, na tunaendelea kufungua matawi kila mahali. Hapa Tabora tutakuwa Uyui, tutakuwa Urambo, tupo Nzega. Zote hizi wilaya tutazijaza muda mfupi ambazo zimebakia. Baba Askofu yuko hapa atalithibitisha hili. Amen. Tumekuwa tukifanya mikutano hii kona zote. Tuko hapa leo, kesho tunakuwa Babati Manyara, alafu tarehe 8 tunakuwa Arusha, sehemu inaitwa Muliet. Kanisa letu la kule Babati lipo pale Babati. Ile barabara nimesahau kidogo, lakini ni maeneo yale ya karibu na hospitali ya Mainini. Hapana, hospitali ya Mainini, nimeisahau kidogo, lakini liko hapo karibu na hospitali hapo. Kanisa letu linapatikana hapo pia, utaliona hiyo Babati. Amen. Karibu sana. Watu wa Babati sasa hizi wanapiga simu hapa, wanatusubiri kwa hamu. Kama ambavyo Arusha pia tunapatikana Muliet Dampo. Ukienda Muliet Dampo pia unatupata pale. Kanisa letu liko pale. Tutakuweko tarehe 8 na tarehe 9. Kwa hiyo kanisa la Babati liko Maisaka, barabara ya kuelekea Sawee, jirani na Magakani Hospital. Magakani Hospital. Kwa hiyo nikiwa naenda kwenye mikutano kama hii, nikiwa na wachungaji na maaskofu na walinzi, mkishindwa kunitajia hii Magakani Hospital na watimu huko mbele, maana mnakuwa mnisaidie. Kwa hiyo muishike kuanzia leo ni Magakani Hospital. Ili ninaposimama kwa watu kama hivi, nyinyi sasa mnanisaidia. Amen. Mshike jirani yako muulize kanisa letu linapatikana wapi wewe kule Manyara? Magakani Hospital. Maisaka, barabara ya Maisaka. Sio maana. Amen. Sasa tunapatikana pia baada ya tarehe 8 na 9 kutoka Maisaka kule Babati, tunakwenda Kae kule Moshi. Tunalo kanisa pia, tutakwenda kwa siku 3, tutakuwa kule.
Baadaye tutakuwa Dar es Salaam tena. Vikosi tumeungana kutoka kila mahali kwa ajili ya kufanya mkutano kutoka sehemu chache tu, na tunaendelea hivyo. Tutakuwa Dar es Salaam tena tarehe 14, 16 mpaka 19. Baada ya hapo tunaendelea kuzunguka Tanzania nzima hii. Watu wa Iringa, watu wa Mbeya, watu wa maeneo hayo, Morogoro, Dodoma, wajiweke tayari, tunakuja huko nako. Tenda kazi kama mko hapa, sema amen ya nguvu.
Amen.
Baada ya kuyasema haya, tunahubiri kupitia mitandao ya kijamii YouTube. Utatupata ukiandika Robert TV Tanzania, kokote uliko, chumbani kwako, uko duniani, uko Amerika, uko Australia, kinachoendelea hapo unakiona sasa. Kama mtandao unaruhusu kuwa mzuri, hata hiki kinachozungumzwa hapa kinaonekana kwa YouTube. Unaenda YouTube, andika Robert TV, utapata matukio ya live kutoka hapa. Kwa hiyo wewe unanisikia ukiwa Australia, ukiwa Amerika, hii ni Kanani, hii ni Tabora. Tuko Tabora, Kanani Bible Church Tabora, na hii ni mkutano live mahali hapa. Amen. Hapa ukiangalia tunao watu kutoka kila mahali wanaotufuatilia, Sumbawanga, Belgium, Norway na kadhalika. Kwa hiyo na wewe nawe unaweza kufuatilia ukiwa hapa ukasema niko Tabora katikati hapa, ama labda uko Tabora Uyui, uko Urambo, unaweza kutupata hapa hapa. Tukiwa Mwanza, Kagera, Karagwe, unatupata. Amen. Tunapatikana pia Channel 10. Channel 10 tunapatikana kila Jumanne saa 2 na Alhamisi saa 8 mchana. Unaweza kuwa ulishatuona huko na utaendelea kutuona. Kwa hiyo tunakwenda sasa kote huku. Kinachotupeleka ni kuhubiri habari njema za Yesu na kurudi kwa Yesu kunyakua kanisa. Ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo. La pili, tunaombea wagonjwa bure bila gharama ya aina yoyote. Kama una mateso, una maradhi, una kansa, amani yako imetoweka kwenye ndoa, biashara zako zimesimama, yuko Yesu anaweza kurejeza ujana wako. Na hakuna mafuta wala tuuzi maji wala tuuzi mafuta, hatutumii chumvi wala matunda wala udongo. Tunalitaja jina la Mnazareti na kilema anatembea mbele ya macho yetu. Tunalitaja jina la Yesu tu, na Mungu amekuwa akifanya miujiza ya kushangaza haina hata mfano, haisimuliki. Na siwezi kukwambia mpaka wewe mwenyewe mgonjwa kama uko hapa uone dakika chache zijazo hapa unavyopona sasa hivi, viungo vyako vya uzazi hapo Mungu anarudisha uhai sasa hivi, Mungu akuponye sasa hivi magonjwa ulionayo mgongo wako sasa hivi. Alafu kama ulikuwa unasikia kutoka Dar es Salaam, kutoka wapi, sasa tusikie kutoka Tabora. Mshike jirani yako mkono, mwambie kaa tayari kukodoa macho uone. Aha. Kwa hiyo sasa jambo la kuzingatia tu ni moja tu, lisikie neno la Bwana. Neno ndio linafanya kazi, sio maji, sio mafuta, sio udongo, sio chumvi, ni neno la Bwana. Ukilisikia hili ndio linakuumba, ndio linakutengeneza, ndio linakurudishia uhai upya, ama linakurudishia afya. Amen. Leo tumepita Tabora, lakini tutakuweko hapa mara kwa mara, tutakuja kufanya mikutano, sio hapa tu, lakini tutakuwa kwenye viwanja. Endelea, tuna mikakati mikubwa kabisa ya Tanzania kuhakikisha watu wanaielewa kweli, badala ya kupeleka pesa zao kwa manabii wa maji na kuongeza mikosi na vitu vingine. Tunataka watu wathibitishe uwezo wa Yesu, uwezo wa jina la Yesu, na watu wapone bila gharama yoyote ile. Amen. Kwa hiyo kwaya wimbo mzuri sana hapa, amini tu nawe utapokea. Amen. Sasa nisikie neno, ili neno ndio litakufanya upokee kutoka kwa Bwana. Somo letu ama ujumbe wetu na kichwa imani ya kung'oa milima.
Imani ya kung'oa milima. Tunasoma Biblia zetu katika kitabu cha Luka, katika kitabu cha Marko. Marko, kama una Biblia yako, tunaweza kwenda kwenye kitabu cha Marko sura ya 11, mahali pale Biblia inasema hivi. Marko sura ya 11 mstari ule wa 22 mpaka 26. Marko 11 mstari wa 22 mpaka 26. Biblia inasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Tuseme wote, mwaminini Mungu. Kwa sauti, mwaminini Mungu. Unajua kwa nini anazungumza hivi? Wako watu wanaamini ilizi, wako watu wanaamini waganga, wako watu wanaamini wachawi wanaowazunguka katika miji yao, wako watu wanaamini mawe ya babu zao na mizimu ya babu zao, wako watu wanaamini maji na mafuta. Yesu anawaambia watu, mwaminini nani? Mwaminini Mungu. Hebu nirudie andiko hili. Anasema hivi, mstari wa 26. Mstari wa 26 ama 22. 22. Anasema Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Tuseme wote, mwaminini Mungu. Angalia, ili kuthibitisha kwamba wewe bado kuna vitu unaamini, hata kujibu kwako ni kwa shida. Lakini ungekuwa umeenda kwa mganga akakwambia sema tawile, unaisema kwa nguvu zote. Dede, wewe sema tawile, tawile baba. Tawile baba. Lakini kwa Yesu hata kuitika ni shida. Sasa nakwambia tena, tuseme wote, muaminini Mungu. Kule Dar es Salaam kuna mahali usiku ukifika, mganga na wafasi wake wanatoka nje ya nyumba, wanaimba usiku kucha, hawachoki wale watu na manyanga. Kekeche, kekeche. Watu wanaitika tu, tawile baba. Umeshalala unasikia tawile tu. Watu wale na mpaka najiuliza, watu hawachoki. Lakini walokole ama sio walokole, Wakristo, watu wa Mungu, hata kuitika ni shida. Alafu anahitaji Mungu awafanyie mambo makubwa, ni ngumu sana. Sisi ndio tunafunga mipango ya Mungu kwetu, kwa sababu tunapomdharau Mungu tukaiheshimu madhabahu ya shetani, usitarajie kupata kitu kutoka kwake. Lazima kwanza ujue Mungu ni mkuu kuliko waganga. Lazima ujue kwamba ni mkuu Mungu kuliko mambo yetu. Amen. Lakini ikiwa kweli mtumishi wa Mungu anakuelekeza huwezi kufanya, alafu unatarajia upone ukimwi, it is impossible. Amen. Unaloelekezwa kwa mganga unafanya nini? Unalifanya. Kwa Mungu je? Haya sasa, kama ni zaidi, wote mlioko nyuma kule msogee mbele. Sema tawile alafu mje mbele. Sogea mbele. Sogea mbele, wabaki tu wale ambao hawawezi kumtii Mungu, bakini nyuma. Lakini wale ambao wanaona Mungu ni mkuu kuliko mganga, sogea mbele. Maana huko nyumbani kwa Bwana na unahitaji kupona, unahitaji Mungu aseme na wewe, sogea mbele. Sema tawile. Sema amen, usogee mbele. Asante kwa kuwa kweli hapa nina watu wa Mungu wengi kabisa wameanza kutii. Makofi na vigelegele wanapoendelea kufanya hivyo. Endelea kupiga makofi na vigelegele unapoendelea kufanya hivyo. Aha. Haya. Sasa tunaendelea. Biblia inasema katika mstari wa 22 inasema, Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yoyote atakayemwambia mlima huu ng'oka, ng'oka hapa ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Ninarudia kipengele hiki.
Amini nawaambia, yoyote atakayewambia mlima huu ng'oka, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini ya kwamba hayo asemayo yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea, nayo yanakuwa yenu. Haleluya. Sasa sikiliza, mahali hapa Biblia inazungumza habari ya mikuyu, habari ya milima, kwamba ukiwaambia mlima ng'oka uende ukatupwe kule, utaondoka. Yesu alikuwa azungumzia habari ya milima hii tunayoiona hapa Tabora. Yesu azungumzii habari ya milima hii tunayoiona huko Kilimanjaro. Yesu azungumzii milima hii tunayoiona huko Mbeya, huko Sumbawanga, Karagwe. Hapa anazungumzia magonjwa yaliyosimama kwa binadamu kama milima. Kilichokuwa anazungumza hapa ni ugumu wa jambo lile, ndio akatoa mfano wa milima. Kitu kigumu kama mlima. Kuondoa mlima wa kawaida mahali ni gharama kubwa sana. Unahitaji grader, tractor, unahitaji bulldozer, unahitaji manpower ya watu, unahitaji vitu vingi sana kuhakikisha mlima unatoka. Inaweza ikakuchukua miaka, miezi, kama sio wiki, kulingana na mlima gani unaondoa. Nasema na watu. Sasa Yesu alichofananisha hapa ni ugumu wa matatizo. Wako watu wana shida kwenye ndoa zao kama milima yamesimama kwao kiasi kwamba kitazama ajui yatatoka lini. Uko ukimwi umesimama kwenye maisha yako, hujui utatoka lini. Kwako ni mlima, wala hujui nani atakuponya. Madaktari hawana dawa, mabingwa hawana dawa, wachawi na waganga watawile hawa hawana chochote, manabii wa uongo hawana chochote, wana maji na mafuta tu kudanganya watu. Sasa umefika mahali kila siku unakohoa, kila siku unaharisha, kila siku hali yako inakuwa mbaya. Unapokaa umedhoofu, una raha, unaonekana ni binadamu lakini umechoka. Lile gonjwa limesimama kama mlima. Yesu anasema hapa, ukiamini utauambia ukimwi ng'oka, nao utang'oka katika jina la Yesu. Ukiamini utaiambia maradhi yaliyokusibu ambayo yamesimama kama mlima. Una sukari, umejaribu kila kona, hakuna majibu. Una kansa, una matatizo, nguvu za kiume una, umejaribu kila kona, hata kusema unaona aibu, unabidi ubaki tu. Mtu mmoja ananijia anasema, baba, naona aibu, mke wangu huu ni mwaka wa 5 simjui kabisa. Sasa mwanaume kama mimi unaona nimevaa suti hivi, halafu mke wangu simuoni kwa kweli. Baba, ukiweza kunisaidia hili nitakushukuru sana. Kama unanishukuru mimi siwezi kumsaidia mtu, lakini Yesu anaweza akakusaidia. Nikamwambia, je, ukipona utasimama mbele kutoa ushuhuda? Akasema hapana. Basi nikamwambia kama hapana. Anaona aibu, anasema status, mimi ni status yangu ni kubwa, hadhi yangu ni kubwa, nikisimama mbele za watu pale itakuwaje? Nikasema basi baki na magonjwa yako na hadhi yako. Baki na una hadhi lakini una magonjwa. Amen. Nikamwambia baki na milima yako. Wako watu wako hapa wanatoka damu mfululizo, wanaona aibu, wana vyeo, maybe unanitazama unaweza kuwa na cheo mahali lakini una ukoma, una shida. Unaweza kuwa na jina la mchungaji lakini huna nguvu za kiume. Ni mchungaji, una nguvu za kiume. Ukishafika ngazi ya uchungaji, wakati mwingine kuombewa kutoa ushuhuda uwezi, basi unabaki na uchungaji na nguvu za kiume huna. Kaa hivyo. Amen. Baki na uaskofu. Mshike jirani yako mwambie, wewe uko kamili hapa kweli ama una chochote hapa, upo tu kama gagarasha. Naongea na watu hapa. Ana cheo cha askofu lakini ana matatizo.
Kinachomzuia kwamba je, nikipona nitatoa ushuhuda kweli, nitaweza? Hiki kimekuwa kizuizi kikubwa sana. Shetani anamwambia wewe ukipona kweli hadhi yako useme na wewe umeombewa. Hapana, wewe una cheo unafanya ikulu, uombewe useme na wewe umepona. Hapana, baki tu. Wewe ni diwani, wewe ni mwenyekiti wa mtaa, wewe ni mwalimu. Hivi wewe usimame na wewe watu wote wakuone. Hapana, ile aibu ukiona aibu unabaki na maradhi yako. Unabaki na jina la mwalimu lakini una sukari. Una jina la mwalimu lakini una mapele, una madonda hayana tiba. Baki nayo tu. Leo na wewe nakuuliza, ukipona sasa hivi utasimama kutoa ushuhuda hapa? Mshike jirani yako muulize, na wewe ukipona utasimama mbele? Anasemaje? Anasemaje? Mgeukie ile nyuma yako mwambie mwalimu, wewe mtendaji, ukipona na wewe utasimama mbele? Anasemaje? Wewe unanitazama kwa YouTube, ukipona wewe huko Amerika, huko Australia, utasimama mbele au utalinda hadhi yako? Yesu ndugu zangu akulinda hadhi. Alitoka uchi mbele za watu. Walimpiga misumari Goligota hadharani, watu wote wanaona. Hakujali hadhi yake, hakujali yeye ni mfalme wa falme, hakujali cheo chake, hakujali umaarufu wake mbinguni. Alisimama Kalvari akiwa hana nguo ili kumwokoa mwanadamu. Wewe mwanadamu unayeokolewa unashindwa kusimama kwa sababu ya cheo chako. Pole. Pole sana. Unasema unashindwa kusimama, mimi ni mwalimu. Mwalimu ndio nini? Mshike jirani yako mwambie mtendaji, afisa ndio nini hiyo? Ndio nini hiyo? Hapa tunazungumza habari za Yesu wa Nazareth. Yuko Calvary. Ukishindwa, mwanamke unayenitazama, mwanaume, kumrudishia Mungu tukufu, utabaki na maradhi yako. Hata nikikuombea nikaweka mikono na miguu, utabaki na ukoma uliokuja nao. Na sio shida ukirudi na magonjwa yako. Umekuja kwa wheelchair, wanakurudisha kwa wheelchair, wanakupeleka nyumbani kwako. Lakini wale ambao watasema sisi tuko tayari Yesu, kama ulibeba aibu kwa ajili yetu, sisi tutasimama, tutaleza utukufu wako. Hawa wataondoka kwenye uwanja huu wamepona leo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Punga mkono wako, sema Yesu tuko tayari. Yesu niko tayari. Yesu niko tayari. Yesu niko tayari. Katika jina la Yesu. Na ukoma ulionao, macho yako ni kipofu, yamesimama kama mlima kwako. Hauoni. Umepooza miguu na mikono, umepooza viungo vyako vya uzazi, mgongo wako huwezi kuinama tena kama zamani, miguu yako inawaka moto, biashara zako zimesimama haziendi, kila unaolifanya lina mkosi tu. Umekuwa mtu wa kushika hela, ni mwalimu, ni afisa, mpaka leo unaishi nyumba za kupanga, huna chumba chako. Hata hela ya kujenga chumba imekushinda. Hela yote unayoipata ni kulewa tu, ni kuzini tu, ni kufanya mambo kadha wa kadha. Una kitu. Maisha yako yamekuwa yale yale, miaka nenda rudi, mvi zinakutoka, hakuna maendeleo. Umesoma lakini huna kitu, hakuna kazi, hakuna mtu anayekuambia hai. Unaonekana una degree lakini unafanya kazi za watu wa kuchimba, za watu wa kawaida tu. Unachimba, unachimba, unachimba mchanga, unapiga mkaa, kokoto, lakini ni degree holders, ni mtu ambaye ameshika degree, ame graduate, hakuna kazi. Uko hapa una mtoto, maisha yako ya ndoa yanataka kukushinda kabisa. Mtoto kwenye familia amesimama kama mlima, mgumu sana kuungoa. Umeenda kwa waganga wote, hata umefika mahali kulala na waganga hakuna majibu. Una mtoto, umekuwa ni mtu anayeshika mimba zinatoka, hii mimba ya 7, mimba ya 4, mimba ya 3, mimba zote zinaporomoka. Una kitu. Umekuwa ni mtu ambaye mapenzi kwenye ndoa yako yameisha, imebaki magomvi tu. Kila ukikutana na mkeo ni watu mnaangaliana kama Goliath na Daudi. Wakati wote hakuna amani tena, hakuna upendo. Kila ukimwona mkeo ule upendo umeisha.
Mumeo unasema mwanaume gani huyu? Mwanamke akimwona mwanaume ili zee la nini? Mwanamume akimwona mwanamke anasema hii si huyu mwanamke nimemtoa Uyui, si nimemtoa Urambo. Mapenzi yameisha ndani, yamesimama kama mlima. Mmejaribu kusuluhishwa na wazee, hakuna majibu. Majirani wamekuja, hakuna majibu. Leo yuko msuluhishi ambaye ni Yesu. Atasimama kwenye ndoa yako, atakufanya mwanamke upendeze. Amen. Mume atakuoa si kwa sababu umeweka wigi wala mikorogo. Atakuoa kwa sababu amekupenda vile ulivyo. Leo watu wanahangaika na wigi na mikorogo, wanajaribu kutafuta uzuri, lakini kinyume chake wameharibika. Ngozi zao zimeharibika. Wanafanya mambo ambayo Mungu hayataki. Wanafanya mambo ambayo ni dhambi. Mungu anataka tuishi kama tulivyoumbwa. Tusiweke vitu artificial, tusiweke vitu bandia. Kama una kope zako zibaki za asilia. Leo unahangaika kutoa kope zako na kuweka bandia, unamkosa Mungu wako. Unahangaika kutoa ngozi yako nzuri, unaweka ngozi nyeupe ambayo ni artificial, inatokana na madawa, unamkosa Mungu. Juu mweupe, chini mweusi. Ukizaa mtoto anakudhalilisha. Wewe mweupe lakini mtoto mweusi ti, mpaka mnashangaa vipi kumbe mama kuja kuangalia ni weupe wa mikorogo amenunua. Amen. Mungu anataka uwe kwenye asili yako. Ukienda hivyo mbinguni hutafika. Kama unaweka vitu bandia, mbinguni hatutafika. Tumejaribu kutafuta uzuri bandia, bado pamoja na kuweka mikorogo, mume hakutaki. Anakuacha na uzuri wako ndani wa kununua, anaenda kutafuta barmaid, muuza baa. Ni kweli? Anapokuacha wewe, alafu kaangalia mwanamke aliyemchukua, unajiuliza, hivi huyu amerogwa? Ndio, amerogwa. Mbona ameniacha mimi anaenda huku, kuna nini? Amerogwa. Na mikorogo yote hii, unashinda na mikorogo yote lakini hamna kitu. Masikio umeweka vitu bandia, nywele vitu bandia, mikono vitu bandia, vidole vitu bandia, nyusi vitu bandia, leo vikongoroe. Mungu anataka uishi hivi. Angalia Biblia. Angalia Biblia zetu zinatuambia katika kitabu cha Timotheo, kitabu kile cha Timotheo, Biblia inasema hivi. Mungu anataka tukae kama alivyotuumba. Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza, samahani, sura ya kwanza, sura ya pili, samahani, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 8 mpaka 9, labda mpaka 10. Biblia inasema hivi: basi nataka tutaanza 9 mpaka 10. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Tuseme wote, hivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Kwa nini hasemi wanaume? Anawajua. Amen. Wenye tatizo na kina nani? Mshike jirani yako mwambie, asa wewe. Asa wewe. Mstari wa 9. Hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Mwanamke ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Amen. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe kwenye asili yetu, tusijipambe kwa mikorogo, tusijipambe kwa nywele bandia, Tusijipambe kwa human hair, tusijipambe kwa vitu vingine. Mapambo yetu yawe matendo mema. Mapambo yetu iwe ni wokovu. Mapambo yetu yawe ni tabia. Amen. Kwa hiyo Mungu anataka mwenda mbinguni lazima abadilike. Kama kuna wachungaji hawasemi kanisani, hawana mbingu wachungaji hao. Lazima wachungaji tufike mahali tuwaambie watu Mungu anataka nini. Tusitafute sadaka za watu, tutafute roho za watu. Ukifika kanisani ambako hawakwambii chochote, wao wanakwambia bali ya kutoa tu sadaka, cheza, imba, utaenda motoni mwanamke, utaenda motoni mwanaume. Tutafute mahali ambapo wako wachungaji wanaweza kutuambia Mungu anataka nini ili tufike mbinguni. Mtu akitaka kwenda Amerika anatafuta vigezo vya kwenda kule. Sifa, kuna qualification za kwenda. Hawendi tu Amerika ukaenda uwanja wa ndege kwamba mimi sasa nataka kwenda Amerika, ufiki. Amen. Wanakurudisha pale, wanapima kichwa chako kama ni kiko sawa au umechanganyikiwa. Maana mtu akitaka kwenda huko lazima kwanza atafute sifa, vigezo na masharti kuzingatiwa. Upandi ndege tu kama umetoka Urambo, umetoka Tabora kwamba ninaenda Amerika. Kuna vigezo vya kuzingatia. Nenda kwanza kafanye vigezo hivi. Pima corona, pima sijui nini, tafuta visa, ndani unaenda kufanya nini, toa maelezo, jaza form. Ina maswali zaidi ya 20. Na unatakiwa uyajaze yote yale, kila kibox ukijaze. Amen. Kila kibox unakaa chini unatoa jasho. Ukishindwa unawaambia watu walioenda, jamani nisaidie hapa. Nifanyeje? Wanakuambia hapa andika hivi. Hapa weka hapana. Hapa weka tiki. Hapa sema ndio. Hapa sema sio. Mpaka ukiona lile umelimaliza linakwenda kukaguliwa. Wakimaliza wakaona tayari. Sasa wanakupa maelekezo kufuata step nyingine inayofuata. Amen. Lakini watu wanataka kwenda mbinguni kiolela tu. Wanafikiri mbinguni unaingia kama unavyoingia chooni. Vigezo na masharti vinazingatiwa. Wakati mwingine hata chooni unapiga hodi. Lakini watu mbinguni wanaenda tu na pombe zao. Ninaenda mbinguni. Unaendaje na pombe? Na ugoro, na sigara, na madawa kulevya, na ugomvi, na hasira. Wanajiita Wakristo, wanajiita wachungaji, wanagombana, wanasema uongo. Kusema uongo kwao sio tatizo. Lakini wanasema ninaenda wapi? Kuna sifa za mwenda mbinguni. Mshike jirani yako muulize, wewe mbinguni unaenda kweli wewe? Anasemaje? Ukienda kwa mganga ana kibuyu. Anakuambia hebu sema. Unasema usemi? Kwa nguvu. Lakini angalia watu walioko hapo. Ukimwambia mshike jirani yako, hiyo pekee yake ni disqualification ya kwenda mbinguni. Mshike jirani yako muulize, wewe mbinguni unaenda na pombe hizo? Anasemaje? Sasa ili tufike mbinguni kuna sifa. Haleluya. Lazima tutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Pombe, sigara, ulevi, uasherati, uzinifu tuache. Ndio sifa za mwenda mbinguni. Lakini ukae kama Mungu alivyokuumba. Usiongeze vitu vyote artificial kwenye mwili wako. Usiongeze vitu bandia. Vyote unatakiwa kuvitoa. Unajua kwenda mbinguni kunahitaji uwe serious. Utafute, wakati mwingine kama hujui, utafute watu ambao wanaweza kukusaidia. Tafuta wachungaji ambao wamesimama kwenye kweli wakusaidie, sio mradi tu kanisa unakaa. Na sisi tuna kanisa, kanisa lipi? Lina sifa gani? Unaeleza sifa za kwenda mbinguni au unatafuta ni sadaka? Ukiingia tu ukakuta machezo, ukiingia tu ukakuta wana maji na mafuta na udongo na ugolo, ujue humu hakuna Mungu, hakuna sifa za kunipeleka mbinguni. Toka humo. Usingoje kuaga kama ni mzee wa kanisa watupie vitu vyao hapa. Toka.
Ujue sifa za waenda mbinguni humu hazimo. Kuna udongo tu, kokoto, mchele, matunda, toka. Naongea na watu hapa. Tunahitaji kuwa serious. Mtafute mtu anayeenda Ulaya, muone anavyohangaika kwenye ubalozi. Anashinda pale, ukifungulia ubalozi wa Amerika saa 2, amefika saa 1 kabla yuko pale. Ajui majaliwa yake. Unaenda kule, unapita ofisi ya kwanza, unaingia pili, unaujiwa. Anayekuhoji yuko huko. Ehe, jina lako. Unajieleza. Si hapa hata ukiambiwa usemi. Kule unazungumza mpaka anayekuhoji yuko kwenye kioo upande wa pili. Unasikia kaspika tu hapa. Wakati mwingine ukasikia vizuri. Cho, cho, cho. Inabidi unasemaje mzee? Mpaka ukasikia hako vizuri, unatega masikio yako yote. Lakini na watu wanajibu hayo maswali yote, wako ni serious. Watu wanataka kwenda mbinguni, wanavuta miguu tu. Mbingu hatuendi hivyo, lazima uwe ni serious kabisa. Amen. Naongea na watu hapa leo. Ndio. Kuna watu wanamtafuta Mungu hapa leo. Kuna watu wanamtafuta Yesu wa kweli hapa leo. Ndio. Wanakuwa ni serious katika kutafuta namna ya kufika mbinguni. Waulize watu wanaenda Amerika huko kwenye kambi za wakimbizi, wanalia na kuaa, Baba niombee niende Amerika. Wala hawasemi niombee nifike mbinguni. Wote wale niombee niende Amerika. Hata sasa wananisikia hapa. Mimi naombea watu wanataka kwenda mbinguni. Ndio nicho tumwa nitafute. Haleluya. Sasa ukifanya kazi ya Mungu ni mchungaji, Mungu anataka watu ambao ni serious. Wamemaanisha. Kama unafanya kazi ya Mungu unanisikia ni mtendakazi. Mungu anataka watu ambao ni sio legelege. Unashindwa kwenda kwenye mikutano uko tu shalom shalom za nini? Tunataka watu ambao wako serious. Mungu anafanya kazi na watu ambao kweli wako tayari, wana sifa. Wakati mwingine Mungu anawapima, wapeleke watu kwenye maji. Atakaye lamba maji kama mbwa mweke kando, anayeinama kunywa naye mtie pembeni, au wote rudisha. Nataka watu ambao ni serious. Hawa nitaokoa mji huu. Sema amen. Leo tubaki na watenda kazi tu wa zoroto zoroto, kila siku ni wanakiupeleka kwenye mtu, wanapiga magoti na miguu humo na nguo zinadondoka humo, wanachota maji na ulimi. Mungu anasema rudisha na maji yao hawa. Kwa hawa nitaiokoa Tabora katika jina la Yesu. Kwa hawa nitaiokoa Manyara, Arusha. Amen. Kwenda mbinguni, watumishi wa Mungu, kunahitajika seriousness. Naongea na watu. Kwa hiyo kupona ni kitu kidogo tu. Nitaomba hapa, utashangaa hakuna maji wala sitatumia nguvu. Kidogo tu na wewe utafunguka sasa. Labda kama hakuna mgonjwa, lakini kama wapo leo na kuhakikishia unapona leo. Sasa hivi hapa. Sasa hivi hapa utasimama kupona, utasimama kushuhudia hapa. Mateso yaliyokutesa miaka mingi itakuwa historia. Kazi za kichawi ambazo zimekubana mgongo, kichwa, biashara zako itakuwa historia. Utasimama hapo, utakuwa mtu mwingine kabisa. Hebu nikupe mfano. Tumefika hapa Tabora kwa ajili ya Mariam. Mariam, simama. Njoo Mariam hapa. Njoo. Amen. Njoo mume wake kunyaranyara. Njoo na mtoto wao K kama yuko hapa. K yuko hapa? Aha. Amen. Mama huyu aliona kwa YouTube vipindi kama hivi. Alikuwa na tatizo, mtoto wake unamuona huyo hapa K, sijui kirefu chake ni kipi? Kariba. Aha. Lakini wamezoea kumuita K au Mama K. Sasa Kule Bukoba ukisikia K unajua ni Kaijage. Huku K ni Kaliba. Amen. Kamgisha sawa. Sasa huyu bwana akatazama kwa YouTube, akaona watu walivyopona, neno linavyohubiriwa, akatufata huko na mtoto wake akiwa na tatizo la kutoka damu tangu amezaliwa, miaka yote anatoa damu tu tangu akiwa mtoto mpaka umri huo. Akaja kule akasikia neno, akaketi kama ulivyoketi, akasikia neno. Baada ya neno tukaomba, amepona huyo mtoto. Unamuona huyo hapo Mariam. Huu ni mwaka wangapi tangu apone huyo mwanao Mariam?
Umefika kama wanne au watano.
4 wa 5. Haya, ngoja kidogo. Hebu sogeeni basi. Unaona mic, hakuna mtu akuelekeza wasogee wapi kwa ajili ya kuondoa hizo kelele. Aha, msikaribie mic. Haya, sawa sawa. Huu ni mwaka wangapi Mariam
Wanne au watano.
tangu amepona?
Amina.
Na hebu eleza watu ulivyoteseka na jinsi ulivyo mlima ambao ulikuwa umekukamata kwako ulivyongoka kwako.
Mimi nimejifungua huyu mtoto alikuwa na matatizo mengi tu, madogo madogo. Mara alianzia kwenye kitovu, kikawa kinatoa damu, mwisho ile damu ikawa inapita sehemu za siri. Basi mpaka amekuwa yeye akawa ni mtu wa usumbufu, kwa sababu hawezi kukaa anatangazia dunia. Tumehangaika sehemu nyingi kwa waganga wapi, lakini sikuona mafanikio. Mimi nimemjulia mchungaji Robert kwa ajili ya simu hizi za smartphone.
Smart.
Nilivyomjua nikasema hapana, msichana wangu nikamwambia tutakuja kwenda. Akasema mama, hao ndio wale manabii wa uongo. Nikamwambia hapana, tutakuja kwenda tu mama. Kweli ikafika siku ya siku mimi nikatafuta pesa nikaondoka nikaenda mpaka Karagwe. Hata nilikuwa sipajui. Nilipokelewa vizuri sana na watendakazi wa Karagwe, nawashukuru sana. Nikafikia kwa bibi mmoja. Baada ya kukaa pale siku ya tatu ikawa siku ya ibada, siku ya Alhamisi. Mimi mwanangu amepona, hata mchungaji sikumuona. Sikusema kwamba huo usiku labda mchungaji alimwekea mkono wala mguu wala nini. Mwanangu alifunguliwa. Akasema mama, vyote vilivyokuwa vinanisumbua sivisikii tena. Nimelala usiku, nimeamka asubuhi, mama mimi ni mzima. Na wakati nilienda naye kwenye gari ananisumbua. Tumefika Shinyanga ananisumbua. Sasa mama mimi sijui turudi, mimi naumwa. Nikamwambia huyu ni pepo, hamna. Mimi naumwa, mimi siturudi. Lakini siku tulofika kule tumelala asubuhi, ananiambia mama mimi ni mzima, siumwi chochote tena mpaka leo. Mnavyomuona baba yake huyu alikuwa sio mtu wa kusema kwamba anapenda sana dini. Baba yake huyu alikuwa ni Mroma na mimi nimefunga ndoa ya Roma. Kwanza mimi nilikuwa Muislamu, nimefunga ndoa ya Roma. Lakini tulivyorudi mume wangu aliposhuhudia matendo mema ya Bwana, akasema hapana, tuende mke wangu nikatoe shukrani. Tulienda kule tukatoa kama ekari moja kwa ajili wajenge kanisa. Nadhani kuna watu ambao wananifahamu kwangu. Baada ya kutoa hiyo ekari moja kwa ajili ya kanisa, tukarudi. Kurudi hapa mume wangu akapenda, akasema hapana, mimi hilo kanisa lazima niendelee nalo. Nimeshaona kabisa Mungu anatenda katika familia yangu. Mume wangu sasa hivi ni mchungaji wa Bunda.
Katika jina la Yesu. Sikia maneno hayo. Sikia maneno hayo. Hebu
Kwa hivyo mimi nawaambia wana Tabora, yaani msiamini wao manabii wa uongo. Unajua kuna watu wanasema kwamba oh, ukisuka nywele unapendeza, sijui nini makrimu nini. Mimi nimetumia sana makrimu lakini sikuona faida. Baada ya uokovu mimi nilikata nywele. Sina nywele, sina mikorogo na wala sitegemei tena. Hata binti wangu hana mikorogo wala hapaki kusema atavaa wigi wala nini. Sisi tunaishi hivi hivi katika jina la Yesu. Shetani aliendelea kutufatafata, lakini mpaka sasa hivi nimesimama. Namwambia shetani hawezi hata mchawi yoyote aje usiku wa manane. Namwamini Mungu katika jina la Yesu kwa ajili ya kanisa hili.
Haleluya. Haleluya. Sikiliza, akukanyaga mafuta huyo, wala akupewa maji wala vitumbua wala vitu gani. Alisikia neno kama unavyolisikia wewe. Hata mchungaji akumuona, alikaa huko kama ambavyo umekaa. Alipoamini, mlima umeng'oka kwake, umekwenda baharini. Kwa imani tunaweza kung'oa kila kitu. Mshike jirani yako, mwambe mwaminini Mungu. Amen. Mwaminini Mungu, anaweza kufanya makubwa. Atakutendea makubwa unayenisikia. Atakuondolea aibu. Atakutoa kama unakojoa kitandani.
Utaacha kukojoa kitandani. Atakutengenezea watoto wako ambao wamekuwa watukutu hawakusikii. Mwanafunzi unayesikia hapa, kama unasoma kichwa chako kibovu unapata 0 0 2 3, unakuwa wa 80. Baada ya leo utashika namba 1. Ukiamini, wachawi hawataweza kusimama juu yako. Waliokurogea mtoto wako Mungu atamrudisha. Hakuna kitu kilichokuwa kigumu. Huyu alikuwa kama mlima kwenye ndoa ya hawa jamaa, lakini mlima umefanya nini? Hakuna Yesu kama huyo. Sasa mzee Kunyaranyara alipoona mwanae amepona, moja kwa moja akaja kujifunza kule mafundisho ya kichungaji, akazuria semina kadha wa kadha. Leo ni mchungaji wetu wa Kanani Bible Church Bunda. Hebu zungumza mzee Kunyaranyara.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu Maili Tano na Tabora nzima. Hakika Yesu huyu anayezungumzwa leo na mtumishi, mambo yake ni makubwa. Kama hujawa naye karibu, unaweza ukafikiri wa mchezo mchezo, lakini Yesu huyu si wa mchezo. Ana mambo makubwa, anaweza akakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyotarajia wewe. Yesu huyu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tabora, kama alivyosema mke wangu, kweli mimi kwa sio mtu wa dini, sio. Kuna jamaa zangu sana washapoteza maisha, tulikuwa nao kwenye viwanja huko, tunajua. Mimi niko Tabora muda mrefu. Waliokaa Isevya wananijua, wanaokaa Ipuli wananijua, nakaa huku Uledi wananijua baadhi ya watu. Labda wageni wanaokuja jana na juzi. Lakini wakongwe wananijua. Nilikuwa na heka heka mimi. Lakini vyote nikaweka kushoto, nikaweka pembeni, nikamfuata Yesu baada ya kuona mwanangu amepona. Tena bure sasa. Ilikuwa ni bure. Lakini kuna waganga wamekula hela zangu na mbuzi zangu. Nilikuwa na mbuzi wengi sana. Kabisa. Kuna mwanangu mmoja alikuwa anatafuta mabeberu anapelekea waganga kule. Wanaenda kula kule Kiloleni, mimi nakula kisamvu pale nyumbani. Lakini baada ya kumgundua yule mwanaume kwamba yuko Yesu, nikasema hapana. Kwa kipindi hiki lazima nifanye kila linalowezekana kuhakikisha kwamba wengine pia ambao hawalijui, hawamjui Bwana, kwamba anaweza kwa kila jambo, basi wafuate njia ili waweze kuokoka, waweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Tabora, badilikeni jamani. Tawile kama alivyosema mtumishi, mimi nimekwenda. Tunaimba Tawile, nilikuwa sijui Tawile nini, lakini naimba Tawile. Tawile, Tawile. Kabisa, nimekwenda pale makaburini pale Ipuli pale juu pale. Tunakwenda saa 8 za usiku tunapelekwa pale.
Tawile, Tawile.
Tawile unaimba lakini hujui ni nini Tawile, lakini naambia uimbe. Kwa hiyo ndugu zangu, tubadilike, tumtafute Yesu. Tumtafute Yesu kwa sababu anapatikana. Anapatikana na hana gharama. Sasa ndugu zangu, wewe ni bure tu, wewe nyosha miguu tunaenda zako kama kijumba kama hiki, utamkuta anazungumziwa habari yake mle. Mle. Usikaone kadogo, lakini Yesu yumo mle. Yupo. Kwa hiyo tusidanganyike na habari ya makanisa yetu makubwa. Tusidanganyike na makanisa yetu kwa sababu wanakuja watu wana magari. Tusidanganyike na makanisa yetu kwa sababu kuna vitu vya thamani mle ndani, thamani zake ni kubwa. Hapana, tumtafute Yesu. Mwepesi tu. Watu tumekula maji, watu wamekunywa mafuta, watu wamekunywa nini, lakini matokeo yake mzigo unaendelea kwa mlima, kama alivyosema mtumishi, mlima unaendelea kukulemea. Watu tubadilike, watu wa Tabora jamani. Ndugu zangu mnaonifahamu hapa, kuna wengine wananifahamu na mimi nawaona wananifahamu na mimi nawafahamu. Tubadilike. Yesu huyu tunayemsikia leo anazungumza habari yake sio wa masiala. Mtafute, bado anapatikana. Ukishaondoka jamani, mchezo umeisha. Sasa utajutia maneno tunayozungumza leo. Sisi tumenawa. Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Makofi na vigelegele. Damu yenu haitatakwa mikononi mwa Kunyaranyara wala kwa Mariamu, wametoa ya moyoni. Amen. Dada K, waambie na wewe watu hawasemi kwa kudai damu yao.
Mi sina maneno mengi, ila namshukuru tu Mungu. Naambia watu waokoke, wabadilike, wamtafute Yesu maadamu anapatikana.
Umepona.
Amina.
Sema waambie jamani, nimepona mwenzenu.
Jamani, mi nimepona mwenzenu.
Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Haya, hawa watu ni wa kwetu, wa hapa mnawajua, wametoa sifa zao. Mzee yuko Tabora tangu mwaka 87 yuko hapa. Kwa hiyo anajulikana vizuri, ni mtu wa kwetu na yanayotokea ni watu wa kwetu. Kwa hiyo nataka leo wewe nawe usimame hapa ushuhudie hivi. Hasa wewe uliye mgonjwa, sasa hivi ninaomba, sasa hivi ninaomba hapa, sitakugusa, lakini utapona. Unaniangalia kwa YouTube, sasa hivi ninaomba, uko uliko umelala kitandani, utapona. Mambo yako yamekataa, leo Mungu anakusafishia njia. Umevishwa kaniki, Yesu analivua kaniki. Mshike jirani yako, mwambie leo kaniki lako linavuliwa. Tuketi, asante, tuketi. Amen. Sasa mwisho kabisa, kabla sijakuombea, lazima ujue Mungu ameandaa mbingu kwa ajili yetu. Anataka watu wote tuingie mbinguni. Mbingu ni kubwa kweli. Anataka wote twende. Amen. Ametutuma sisi tuje tutoe mialiko kwamba kuingia mbinguni ni bure. Kadi ni wokovu. Amen. Pokeeni Yesu muokoke, twende mbinguni. Ukikosa mbingu huwezi kukosa jehanamu. Jehanamu watu wanaenda kila siku kwa mamilioni. Unaweza kuiepuka jehanamu ukitubu dhambi zako ukampa Yesu maisha yako. Sio masuala ya dini hapa, dini yangu fulani, mimi sizungumza habari ya dini hapa. Yesu hakuleta dini duniani. Alileta wokovu. Hakikisha una wokovu wa Yesu. Hakikisha unampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakikisha unampa maisha yako. Na mara baada ya kuokoka unatoka kwenye hizo dini ambazo zimekufunga miaka yote. Utafute maisha mapya. Biblia inasema divai mpya katika kiliba kipya. Wokovu huwezi kuchanganya na dini. Kama nimeokoka hapa naendelea na dini. Huwezi kuokoka enda kuabudu sanamu. Never. Amen. Ukitaka kubaki kwenye sanamu, baki kwenye sanamu. Ukitaka kuokoka, uokoka kweli. Lakini huwezi kuchanganya. Lazima uamue. Sifa za mbinguni ziko juu sana, viwango vya Mungu viko juu. Kwa hiyo lazima maamuzi yawe thabiti kwamba mimi Yesu sina masharti, naamua kukufuata. Mshike jirani yako, utamfuata Yesu bila masharti? Unataka kupona lakini una masharti. Ninataka kuombewa tu. Dini yangu hapana. Utabaki na maradhi yako na dini yako. Mungu anataka umfuate bila masharti. Kwamba Mungu, kuanzia leo nimesikia hizi wigi naenda kuzinyoa zote, mikufu naingoa, marangi yote nayatoa, malipo stiki staki tena. Unachukua shehena kwa mikono yako unaitupa baharini. Unachukua makorokoro yote yale vyombo vya uzuri vyote unavitia moto. Amen. Vyote unafanya nini? Unaamua. Mtu wa namna hiyo aliyeamua hivyo, huyo ndio straight anakwenda katika ufalme wa Mungu. Maamuzi mengine kudanganyana na utaenda kokote. Na ndio maana nimekuja hapa kwa sababu sitafuti sadaka yako wala hela yako, sitafuti hela yako. Nitakwambia iliyo kweli, natafuta roho yako. Sadaka ni vitu vidogo vidogo tu hivi. Ningekuwa natafuta vitu hivyo muda wote ningezungumzia hela hapa. Ningekuwa na gari la maji hapa au mafuta, au ningekuwa na meza ya chumvi hapa na damu ya Yesu. Ningekuwa nimeiweka hapo damu ya Yesu. Lakini hamna meza hapa cha makorokoro yoyote yale. Nimemleta Yesu wa Nazareti katika jina la Yesu. Basi mshike aliye nyuma, mwambie ukikosa mbingu huwezi kukosa jehanamu. Hapo ulipo simama juu kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Unajifahamu ni mwenye dhambi na unataka kuzitubu leo, mwambie Yesu, nina haja nawe. Weka mikono yako juu mbele za Bwana, sema Yesu, nina haja nawe. Piga wimbo huo sasa kama uko tayari. And imba wimbo pamoja nami. Yesu, nina haja nawe.
Aya, naona wako tayari hawa. Tuendelee. Weka mikono yako juu mbele za Bwana, sema Yesu, nina haja nawe Tabora.
Wangu wakulilia, Yesu nina haja nawe. Moyo wangu wakulilia, Yesu nina haja nawe. Na haja nawe, Yesu nina haja nawe. Na haja nawe, Yesu nina haja nawe. Moyo wangu wakulilia, Yesu nina haja nawe. Moyo wangu wakulilia, Yesu nina haja na, nina haja nawe.
Bwana, nina haja na wewe, Yesu wewe, moyo wangu wakulilia, wakulilia, na moyo wangu nina haja nawe, Yesu nina haja nawe, nina haja nawe, Yesu nina haja nawe, moyo wangu wakulilia, Yesu nina haja nawe, moyo wangu wakulilia, Yesu nina, mwambie Bwana nina haja nawe, Bwana Yesu nakuhitaji jioni ya leo, moyo wangu wakulilia, Yesu inua mikono mwambie Bwana jioni ya leo nina haja, moyo wangu, moyo wangu. Mama yule ana haja nawe, kijana yule ana haja na wewe, Bwana tuna haja nawe, Yesu tuna haja nawe, mioyo yetu ya kulilia, Yesu tuna haja nawe, mioyo yetu ya kulilia, Yesu tuna, Bwana nina haja nawe, nina haja nawe, Yesu moyo wangu wa kulilia, moyo wangu wa kulilia, moyo wangu wa kulilia, Bwana nina haja nawe, nina haja nawe, Bwana Yesu Mwokozi, moyo wangu wa kulilia, ewe moyo.
Wangu kulilia, Yesu nina haja nawe. Ndio. Unajifahamu ni mwenye dhambi na unaitaka mbingu, hutaki tena kwenda motoni, unataka kutubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha bila kujali dini. Umelisikia neno na unamtaka Yesu. Nyoosha mikono yako juu mbele za Bwana. Nyosha juu kabisa mbele za Bwana, usimtazame aliye kushoto wala kulia, atakusaidia siku ya kufa. Nyosha mikono yako juu, sema maneno haya, nifuate maneno baada ya mchungaji. Sema Bwana Yesu, kwa sauti, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Ninatubu leo kwa kumaanisha kuacha Yesu nisamehe. Yesu ni rehemu. Ninarudi kwako. Nitengeneze Bwana. Nistahili niwe na sifa za kwenda mbinguni. Asante kwa wokovu. Katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi mbele za Bwana. Mshike jirani yako, Bwana asifiwe, umeokoka leo. Haleluya. Sasa nakwenda kukuombea. Kwa kamera sogea hapo. Nakwenda kukuombea. Sasa hivi naenda kukuombea. Rudi kwenye waya wako unapokuruhusu kule, usirudi pande mwingine. Aha, naenda kukuombea. Kwa hiyo ninaomba hapa, kama una majini yatatoroka. Kama una majini una haja kudondoka. Ndio dondoka ni mwenye mapepo tu. Kama una mapepo unatafuta mchumba, uchumba, hakuna haja, huwezi kudondoka. Tunatafuta vitu sisi, hatupulizi hapa mwamba pu kila mtu adondoke, hapana, ni yule mwenye tatizo tu. Amen. Kwa unajifahamu ni mwenye dhambi, amini unajifahamu ni mgonjwa, na kuombea sasa. Wale wagonjwa, piga hatua moja uje mbele hapo. Sogea mbele kidogo hapo. Vuta shiti nyuma huko sasa. Unajifahamu ni mgonjwa, piga hatua nisogelee hapa. Kaa nyuma ya shitting hapo kidogo. Nyuma ya shitting kidogo, Sogea, piga hatua moja uje mbele. Unafahamu ni mgonjwa, unahitaji kupona, piga hatua sasa. Ninaomba. Ninaomba. Sasa hivi una tumbo linauma, una kansa, una ukimwi, unatoka damu mfululizo, una viungo vya uzazi vimekufa. Mara baada ya maombi haya ufanye jambo ambalo huwezi kufanya. Nikikwambia inama, inuka, utainama, utainuka, utachuchumaa, utafuta nafasi, tembea hapa, zunguka, utashangaa magonjwa yako yamekuwa historia kwako sasa hivi. Haya, weka mkono juu ya kichwa chako. Weka mkono juu ya kichwa chako. Weka mkono juu ya kichwa chako. Ninaomba. Weka mkono juu ya kichwa chako, ninaomba. Weka mkono juu ya kichwa chako, ninaomba. Weka mkono juu ya kichwa kwanza kabla ya kukaa. Unapona sasa hivi, weka mkono juu ya kichwa kwanza, nikuombee. Naomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu, hakuna maji wala mafuta, watu hawa wanapona mbele ya jua ili Tabora. Vifungo vyao vilivyofungwa na shetani vya kichawi, Yesu, vinalegezwa sasa. Matumbo yao yanapona, kansa inapona, ukimwi inakuwa historia. Vifungo vyao vya vichwa, miguu, mikono, majini yote yahame. Toka mapepo, toka majini, toka mapepo, toka majini, toka kazi za giza. Achia mikono hii, achia vichwa hivi, achia macho haya, achia mikono hii, achia viungo hivi. Toka majini, toka majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo, toka majini, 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 toka majini. Choma na choma kazi za giza, choma kazi za giza, na choma mapepo, choma majini, na choma uchawi kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Choma, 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 choma mapepo haya, choma mizimu hii, choma maradhi haya, choma magonjwa haya, choma, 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 choma majini, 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 toka, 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 toka majini, toka magonjwa, toka maradhi, toka ulema, toka upofu, toka mapepo, toka ukimwi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tayari, fanya zoezi, ruka ruka, inama, inuka, ruka ruka, nyanyuka ule lala, fanya zoezi, tembea hapa, tembea hapa, mpe nafasi atembee.
Kwa imani nimepona, kwa imani nimefunguliwa, kwa imani nimepona, kwa imani nimefunguliwa, kwa imani
Tembea, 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 tembea,
nimepona, kwa imani nimefunguliwa, kwa imani, kwa imani,
tembea, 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 twende, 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 fanya zoezi, tembea, mpe nafasi atembee, mpe nafasi atembee, mpe nafasi atembee, mpe nafasi atembee, tembea, ruka, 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 tia zoezi, tembea, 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 twende, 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 tembea, tia zoezi, tia zoezi, tia zoezi, tia zoezi, tia zoezi, twende, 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 tia zoezi, tia zoezi, tia zoezi, tia zoezi, twende, tia zoezi, twende, tembea, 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 tia zoezi, tembea, tembea, tia imani, tembea,
kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, nimepona, kwa imani nimepona, kwa imani nimefunguliwa, kwa imani nimepona, kwa imani nimefunguliwa mimi, kwa imani, kwa imani, kwa imani, yeah, yeah, yeah. Kwa imani, kwa imani, kwa imani nimepona, kwa imani nimefunguliwa mimi, kwa imani nimepona, kwa imani nimefunguliwa,
tia zoezi, tia zoezi, tia zoezi, apande juu kama iko tayari, apande, apande juu.
kwa imani, kwa imani, oh, kwa imani, kwa imani,
Kwa imani nimefunguliwa, nimepona, kwa imani nimefunguliwa.
kwa imani, kwa imani,
Tia zoezi, twende, tia zoezi, twende, tia zoezi, twende,
kwa imani, kwa imani,
tia zoezi, twende, tia zoezi, twende, tia zoezi, twende, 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 twende,
kwa imani, kwa imani,
tia zoezi, twende, tia zoezi, twende, toka,
kwa imani, kwa imani, kwa imani.
twende, twende, twende,
Everybody say kwa imani,
funguka, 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 funguka. Yesu amekuweka huru, Yesu amekuweka huru.
kwa imani nimepona, kwa imani nimefunguliwa, kwa imani nimepona, kwa imani nimefunguliwa, kwa imani, oh, oh. Kwa imani, kwa imani, oh, kwa imani, kwa imani.
Nimepona kwa imani, nimefunguliwa. Piga makofi mbele za Yesu. Hii ni Tabora, Kanani Bible Church, tuko Tabora sasa. Yesu amekwisha fanya matendo makubwa ya kushangaza mahali hapa. Panda panda madhabahuni, kama umepona panda panda madhabahuni. Ndiyo, tunaanza na baba hapa, mwenye maiki aje. Tunaanza na baba hapa, sogea mbele kidogo. Jina lako nani?
Samson Ntugwa kutoka Itigi Manyoni.
Thompson Itugwa Itigi Manyoni. Ulijuaje kama tuko hapa
Tulikuwa tunaangalia kwenye Channel 10.
kwenye Channel 10? Aha, ulikuja hapa Thompson una matatizo gani?
Mimi huwa naumwa wakati wa kulala, Mwili wote unauma, halafu nalala usingizi wa nguvu kabisa wa kufa. Labda utajisikia hapa tu juu ya sikio labda kuna nafuu. Lakini mwili wote unauma, nguvu za kiume nini, yani kila mwili unauma kwa kweli.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
Nimeombewa hapa baada ya maombezi kama kinapanda chini kama nini, lakini sasa hivi nimeshakata.
Umeshakata kila kitu. Unayo furaha?
Nao furaha.
Makofi na vigelegele mbele za Bwana.
Na nimekuja na familia yangu yote.
Umekuja na familia yako yote mpaka na vitukuu.
Yote mpaka na vijukuu.
Jamani, anazama Channel 10 leo yuko hapa, amejua kwamba tuko hapa. Watu wa Manyara, watu wa Babati, watu wa Arusha, watu wa Kae, Moshi, tunakuja huko pia. Tazama kutoka Itigi, unatukaribisha Kanani Itigi?
Nawakaribisha.
Ametoa na kiwanja.
Kuna
Kwa gharama zake alikuwa anataka kutoa cha ukoo, kwamba alikuwa anataka kutoa cha ukoo, lakini akaona kwamba yeye baada ya kufa wanaweza wakawasumbua wakalifukuza kanisa.
Ongea hapo.
Kwa hiyo akatoa kwa pesa yake, akanunua kiwanja yeye kwa ajili ya kanisa, na anachohitaji ni mchungaji.
Hallelujah, hallelujah. Makofi. Haya, Kanani Itigi tumeenda.
nasumbuka ni miaka 18.
18.
Nimetembea kwa waganga mpaka nikafilisika, mpaka nikazila, nikaamua na mimi ninunue usafiri. No, hiyo tuliokuja nayo ndio ya kwangu na familia yangu nimebeba. Nikaona kwamba tusitumie usafiri wa magari ya kawaida, tuchukue ya kwetu.
Waganga wamekula hela yote.
Hela wamekula vibaya sana.
Umeona ukichelewa na gari hutapata.
Nitakosa hata gari sasa.
Ukaona uwahi kwanza kununua gari.
Nikachukia, mbona waganga wanakula? Na mimi nisinunue hata gari jamani. Mbona na mimi ninunue hata gari uwe ukumbusho.
Safi kabisa. Na umekanyaga mafuta?
Kuja hapa.
Amini umepewa chumvi, umepewa sabuni hapa.
Hamna. Hamna wala kuguswa kichwa sijaguswa.
Ni kwa jina la Yesu.
Nimeombewa tu kwa jina la Yesu.
Wale wanaotumia maji na mafuta wamekula, maana waganga hawana tofauti na hawa jamaa.
Waganga na hawa Ivata tumekunywa upako lakini hatukufanikiwa.
Tabora mnasikia? Tabora? Watu wa Itigi mnasikia? Kwa jina la bure, hakuna gharama yoyote. Amen. Tuambie watu mahali hapa Kanani, maili 5 hapa. Maarufu kwa wanako kaa traffic. Uje hapa utaombewa bure kila askofu yuko wapi? Hebu tuambie ibada zetu lini na lini hapa? Ibada zetu lini na lini hapa?
Ibada zetu ni siku ya Alhamisi kuanzia saa 9 mpaka saa 11, Jumapili saa 3 mpaka saa 7. Karibuni nyote.
Asante sana. Njoo hapo utaombewa bure. Umepigwa huko, umeshikwa huko na mwanao amekabwa usiku, kimbia hapo muone baba askofu hapa. Utaombewa bure kila Alhamisi saa 9 na Jumapili asubuhi. Mzee Thompson, unayo furaha?
Ninao furaha kubwa sana.
Na kuacha chini ya askofu wangu hapa aje Itigi kule apaone, anipe ripoti mwezi wa 12 uje naye Karagwe, utaondoka na mchungaji.
Haina shida. Hamna shida, nitashukuru.
Aya, Bishop, usipomleta huyu mimi na wewe. Acha nikuombee mzee Thompson. Bana, katika jina la Yesu Kristo namfunika mzee huyu kwa damu ya Yesu. Mateso aliyokuwa nayo analala kama mfu, mapepo haya hame. Apokee uzima wa kudumu kabisa. Hata Itigi ikombolewe kupitia kwa huyu. Kama Tabora tumepitia kwa kunyaranyara na mke wake Mariam, tupitie kwa mzee Thompson Itigi, tuingie katika jina la Yesu.
Amen.
Wanaomlani, wanaombariki, amen. Enenda na furaha. Familia yako iko wapi? Familia yako iko wapi?
Mama watoto hapa na kijana. Jamani, familia ya Samson mpande tu.
Sasa familia ya Thompson nitaiona kanisani hapo sasa hivi.
Aha.
Ni Samson eh? Aha, wote ni wale wale. Thompson, Samson ni wale wale. Sasa tutaingia hapo ndani baadaye kidogo nitawaona. Tushuke sana, tushuke chini, tutende mwingine. Makofi na vigelegele. Jina lako nani?
Jina langu naitwa Ana, kutoka hapa hapa Tabora mjini, sehemu za Uzunguni.
Ana, kutoka wapi? Uzunguni.
Ndiyo.
Tabora. Umejuaje kama tuna mkutano hapa?
Kuna mchungaji Ambaye alisimama hapa na mke wake na binti yake waliongea na mzee kwamba kuna mkutano hapa.
Okay.
Ndio.
Na umekuja hapa Suzana, una matatizo gani?
Nimekuwa nikiteseka sana na kifua nikiwa bado binti. Na vichomi kwa wingi sana mpaka nimekuja hapa kifua kiwake na bana na vichomi, lakini baada ya maombezi vichomi hamna tena.
Vimeisha.
Nilisikia vimeisha.
Miaka mingapi umeteseka?
Miaka mingi sana nikiwa na umri kama miaka 20, 25 hivi.
Leo na miaka mingapi?
Miaka 64.
Miaka kama 40 na kitu sasa na kitu. Amen.
Ndio, ndio.
Mtu ameteseka hivyo sasa, angalia kwa jina la bure.
Yesu.
Umelipa hela?
Hapana.
Umekanyaga mafuta?
Hapana.
Umekula chumvi?
Hapana.
Hebu waambie wanahangaika na maji na mafuta.
Kwa kweli msihangaike na mafuta na maji na sabuni na vitu mbalimbali, lakini Yesu anaponya. Yesu peke yake anatosha.
Hallelujah. Hallelujah. Jamani, nini nisikie, ni Kanani Bible Church. Tuko Tanzania nzima. Hii ni Tabora sasa, tuko na mkutano Tabora. Watu wanaopona ni wa Tabora. Hapa redio gani inasikika hapa? Redio gani inasikika hapa? BOT, VOT, Voice of Tabora. Basi tutakwenda utasikia hizi shuhuda na wengine. Watu waje Tabora, tunataka kuifungua kwa jina la, msikie watu wa kwenu wamepona, tunaishi nao kwa jina la.
Yesu.
Tusiendelee kudanganyika na maji na mafuta. Tusilipe gharama, tusilipe pesa kwa watumishi hao wanaotaka pesa. Tujue upande wa pili yuko Yesu, anaponya bure. Mkutano sema bure. Kwa sauti bure.
Bure.
Ni Suzana eh?
Ana.
Ana, unayo furaha?
Ndio. Sana.
Eh?
Sana. Najisikia huru kifuani.
Haleluya, haleluya. Ulale, Mungu akubariki.
Amen.
Mahali hapa tunapatikana. Nimuite mama askofu naye tumtambue. Njoo moja kwa moja hapa, njoo hapa. Yuko hapa mama askofu wa Tabora hapa. Mama, nikukabidhi mtenda kazi huyu akufuatilie, uendelee kulisikia neno, utasikia vichomi tena. Huyu ndio mke wa askofu wetu hapa Tabora. Amen.
Amina.
Haya, Bwana Yesu akubariki. Vichomi na mipango ya giza yote ishindwe. Mume wako anapokuona nyumbani ashangae umekuwa huru kabisa, katika jina la Yesu.
Amen.
Wanaokulani, wanaokubariki. Mume wake yuko hapa?
Yupo.
Yuko wapi? Ndio wewe. Haleluya. Bwana akubariki sana. Karibu sana mume wa Hana. Mungu akubariki, nenda na uzima wako.
Amen. Amen.
Njoo mwingine. Jina lako nani?
Naitwa Neema Samson.
Anaweza tukamkuta hapo koja kwenye ushuhuda. Ndio, jina lako nani?
Neema
Neema Samson, unatoka wapi?
Itigi.
Itigi. Ulikuwa na mazo gani Neema?
Tatizo tumbo inauma, linachoma, yani ikichoma kwenye vitabu utafikiri umechomwa kisu, yani mpaka nimefika huku tumbo tu inauma, kiuno, yani mwili unajikuna wote unatoka mafundo, yani kichwa, kujifungua kwangu ni shida, operation.
Yes.
Kwa kweli kwa mwili naona sasa hivi nimefunguka kwa kweli. Tumbo ilikuwa inaniumiza sana kwa muda wote ule.
Jamani, makofi na vigelegele. Unaitwa nani umesema?
Neema.
Neema. Baada ya maombezi sasa unajisikiaje?
Najisikia nimekuwa mwepesi, yani nipo huru, lakini
Hebu ruka ruka basi tuone, rusha mikono. Kweli wewe ni mwepesi. Angalia usije ukatudondosha hapa. Basi basi basi. Jamani, makofi na vigelegele. Umelipa gharama hapa?
sijalipa chochote.
Waambie ni bure.
Yaani kupona ni bure bila malipo.
Haleluya.
Amina.
Yesu akufungue kabisa, maradhi yasikurudie. Kadri unavyokaa kwenye imani ndivyo majini yakimbie kwako katika jina la Yesu. Nenda na uzima wako, nenda pale watakupa utaratibu. Mama, jina lako nani?
Jina langu Neema.
Kutoka wapi Neema?
Natoka Isikiza.
Isikiza hii Tabora hii. Tabora sio?
Natoka Isikiza wilaya ya Uyui hapa.
Au yuyu hapa. Ndio, Ana, ulikuwa na mateso gani?
Mie nilikuwa na matatizo mengi miaka kama 6. Yanasumbuliwa, mara nikute nyoka ndani mwangu, nikampiga huyo nyoka. Baada ya kuua huyo nyoka matatizo yakawa mengi sana. Nikafilisika, nikabakia sina chochote. Nimeuza kila kitu. Baada ya hapo nikaanza Kuhangaika kwa waganga nikashindwa, nikaishiwa kila kitu sina. Ikabidi nianze kwenda kwenye maombi. Maombi, nikaenda maombi Dar es Salaam. Nimeanza kwenye maombi, nilokutana nao ni mengi sana. Nikaona bora mimi nilikuwa Muislamu, nilikuwa naitwa Farida.
Una
Nikaona bora niende kwa Yesu. Sasa katika kumtafuta Yesu nikakutana na mambo mengi sana, ila hayo yote nikaachana nayo.
Maji na mafuta umekunywa.
Mafuta nimetumia na mambo mengi tu yamepitika. Baada ya kupona ndo ikabidi sasa nizidiwe, nikapata stroke kubwa sana kiasi kwamba nikawa sisikii, sioni, sitembei, natembea na fimbo. Bora hata huyu hapa bibi anavyotembea nafuu.
I say?
Na sura nikazeeka kabisa. Ndo mdogo wangu mmoja anasali hapa akanipigia simu Dar es Salaam. Nikamwambia mdogo wangu sisikii. Akasema nipe niongee na mtoto, na mtoto nimekuja naye hapa, nikampa. Nikamwambia anasemaje mpaka niambie taratibu maana sisikii. Akaniambia mama mdogo anasema hivi, twende Tabora ukaombewe kule na kwenyewe wachungaji wapo, achana na mambo ya mafuta, sijui chumvi, achana nayo. Basi ndo nikaja toka mwezi wa kwanza, nikaja nikakuta mchungaji hayupo hapa, ameenda Bukoba. Nikasema sawa, nikaombewa na Mariamu yupo, nilikuwa nikuja na fimbo yangu mpaka kanisani, akaniombea Mariamu, akaitupa fimbo huko, akasema hii fimbo usiiguse kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Yeah. Yes.
Nikaachana nayo hiyo fimbo, nikawa naenda hivyo hivyo, natetemeka hivyo hivyo, akasema jitahidi tu hivyo hivyo, naenda mara nishike mtoto hivyo hivyo hivyo. Basi nikawa nikipata nauli kutoka hapo Isikizi anakuja kule Dar, nikawa nimeondoka kabisa, nikawa niko hapa Isikizi. Nikipata nauli nakuja, nikamkuta mchungaji karudi, nikamueleza, akaniombea. Basi kongamano la mwezi wa 6 kuja Bukoba nikawa nimekosa nauli, nikasema basi ngoja mimi niwasubiri tu hapa hapa. Ila namshukuru Mungu saizi yote alikuwa anaongea mchungaji hapa nilikuwa nayasikia.
I say?
Nashukuru sana. Na miguu yangu nikasikia uzito inapungua.
Hebu ruka ruka tu.
Inapungua. Wakati nilikuwa siwezi, ilikuwa nimebakia uzito tu. Ila tu fimbo nilishatupa toka mwezi wa pili toka nije kwenye kanisa hili hapa.
Jamani piga makofi mbele za Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sitomwacha Yesu.
Amen.
Nitakapopata nauli lazima nije kusali hapa.
Amen.
Na nilikuwa naomba, nishaongea na mchungaji nikamwambia hebu mfike na huko kwetu, maana huko ndo kuna matatizo makubwa sana.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Ukikaa na Yesu vizuri utaikomboa Uyui. Bwana Yesu, asante kwa uzima juu ya mama huyu. Majini na mapepo, mizigo iliyotupiwa yote yame. Yame. Jini toka ndani ya mama huyu. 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 Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Moto wa Yesu, choma kazi za kichawi. Choma kazi za kichawi. Choma kazi za kichawi. Choma kazi za kichawi. Majini yahame. Mikosi yame. Kila mapepo yaliyotumwa kwake kwa jina la Yesu Kristo, toka. Toka. Toka ndani ya mtu huyu. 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 Achia macho haya. Achia miguu hii. Achia vichwa hivi. Achia vichwa hivi. Toka majini. Toka mapepo. Toka mizimu. Toka kazi za giza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mama huyu awe huru tangu sasa, mwepesi kabisa. Alime, afue, achote maji, awe mwepesi, abebe mtoto katika jina la Yesu. Amen. Ruka ruka mama tena. Ruka ruka tena tena. Tena tena tena, sema mimi ni mzima. Sema mimi ni mzima. Sema mimi ni mzima. Huyo mama anaruka ruka, sema mimi ni mzima. Twende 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 twende. Piga makofi mbele za Bwana wewe. Unangoja nini? Piga makofi mbele za Bwana wewe.
Mimi mzima.
Piga makofi mbele za Bwana, unangoja nini?
Mimi mzima.
Ruka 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 ruka.
Mimi mzima. Mimi mzima. Mimi mzima.
Kwa imani.
Mimi mzima.
Kwa imani ifunguliwa.
Mzima. Mimi mzima. Mimi mzima. Nimepona. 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Nimepona. Yesu. Mimi mzima.
Imani imefunguliwa. Asante sana. Makofi na vigelegele. Nimsikie baba yangu kutoka Kahama hapa. Njoo kidogo. Wewe twende tu. Twende tu wewe. Kutoka Kahama yuko hapa pia hapa.
Ndio. Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter Andrew.
Kutoka wapi?
Toka Nyasubi Kahama.
Nyasubi Kahama.
Naam.
Ulituonaje? Ulijuaje kama tunakuja huko?
Nilijua kwa kupitia YouTube wakati ukiwa Karagwe. Nafikiri ulikuwa katika mikutano ile ya mwisho, nikawa nimekuona baba, nikajaribu kukupigia simu na ukanipokea.
I say, wewe ni mfuasi mzuri wa YouTube.
Ndiyo baba.
Hallelujah. Baba huyu bwana alituangalia kwa YouTube, akaweka mafuta kwa gari ya mchungaji. Ukiona gari inatembea hiyo ni mafuta. Tunalipa gharama kukufikia wewe. Zote ni gharama ili tukufikie. Huyu ameona, hajaambiwa. Wala hatusemi tunauza maji kutafuta hela kuweka gari kwenye mafuta, hapana. Sisi tunahubiri Injili. Tutalipa gharama tuwafikishie watu wa Manyara, Arusha, wapi Kondoa Injili. Huyu alipotuona huyu kwa YouTube akasema mimi ninatoa 200,000 kuweka gari ya mafuta ya mchungaji. 200,000 kwa nani sikia ni $100. Kaitoa ili kuweka mafuta kwa gari ya mchungaji. Hebu mpe Yesu utukufu kwa baba huyo. Wote nyinyi mngelikuwa kama huyu, tungepindua Tanzania kabisa. Amen. Wote mngelikuwa kama huyu, mnaona kazi inayofanyika bure kama hivi, mngesema kwa waganga tumepoteza hela nyingi kule. Kwa nini tusiandae mkutano mkubwa hapa tukamwalika mtumishi huyu akaja? Tukakodi vyombo. Hivi vyombo ni gharama. Kile unachokiona hapa ni gharama. Lakini huyu akanikumbusha, huyu baba naye anatembea na gari, ni mafuta yale tuweke. Mshike jirani yako muulize, wewe umeshaweka mafuta kwa gari ya bishop? Haya, bwana nani unasema?
Peter Andrew.
Kijana wako ana matatizo gani?
Donald, kijana wangu Donald Peter alianza kupata shida akiwa darasa la 4. Akiwa leo hii akiwa na miaka 10, leo hii ana miaka 21.
Okay, tatizo lake nini?
Tatizo lake, nimetembea hospitali kubwa hasa KCMC. Tulilazwa pale na siku ya uchunguzi mkuu akiwepo na daktari mmoja wa kizungu pamoja na Waafrika wawili, wakamuingiza theater, wakafanya uchunguzi. Cheti kilipokuja hakuna majibu kwamba ni mgonjwa wa kitu gani. Kwa hiyo nikarudi nyumbani Kahama hivyo hivyo, wakasema niwe nampeleka check up. Nilienda mara mbili, ya tatu nikaamua kuahirisha, kaona napoteza hela tu. Ndio hivyo baba.
Aha.
Lakini shida yake huyu, baada ya kuwa tumebanana katika ukoo, kuna shida ya ukoo. Baada ya kuwa tumebanana na mimi na mke wangu, akasema mama yako alifika hapa nyumbani, mimi kipindi hicho nimeenda kazini, tumekaa naye, wewe ulivyoondoka kwenda kazini, akaniambia kwamba mlaze mtoto mlangoni, mluke kwa kutoka nje, mluke kwa kuingia ndani. Nafikiri ndipo tatizo lilipoanzia.
Mambo ya mizimu na uchawi huo.
Ndio, ndio.
Mpaka leo
Mpaka leo ana shida,
asikii.
hasikii, kuongea nako ni kwa shida, lakini kuna kipindi anafunguka, na akifunguka anaanza kutaja mambo ya ajabu, akina sefu, mara hirizi, mara sijui mambo gani, yani anataja vitu vingi mno.
Haya. Sikiliza, ninaomba sasa hivi hapa. Yesu anamfungua kijana huyo. Amen. Ukiukata huo mwembe, ukiungoa mizizi chini yote, unaweza ukapita ukaona bado ni kijani. Lakini swala la muda, siku mbili tatu utaona mti wote umefanya nini? Umenyauka. Ninaomba leo Bwana Peter, leo hii Tabora naomba hapa, amini magonjwa yote yamenyauka
Naam. Naam baba. Amina baba.
kabisa. Na huu mlima Yesu anaung'oa na kutupa baharini.
Amina baba. Amina baba.
Pia
Pia kwa upande wangu mimi nilikuwa na shida ambayo tulifikia pahala mpaka tukagombana na tukaamua kuachana na mke wangu kwa sababu ya huyu mtoto. Tulikwenda kwanza, tulienda kwa waganga wa kienyeji kama mama yangu alivyosema. Alisema kwamba huyu mtoto umemwachaniza tu baada ya kutoka KCMC, naomba ushughulike. Nishughulikeje? Nikamuuliza, akasema shughulika kote kote, hata kwa waganga wa kienyeji. Nikashughulika, nikashughulika, kumbe nikaja nikagundua tatizo liko kwenye ukoo. Nilipopata jibu nikampelekea mama yangu, nikamwambia mama, Jibu uliniambia nishughulike, jibu nimelipata. Sasa nakuomba wewe mama yangu ndio uliyenizaa na hujanitendea ubaya. Sasa kama wewe ni mwenyekiti wa ukoo, sisi wote ni watoto. Katika ukoo wewe ndio mtu mzima miaka 80 na kitu. Kwa hiyo mama, naomba huyu mtoto afungulie, mumwachilie, yani mumwache kwa yale mliomtenda. Mama akatamka kwamba haiwezekani. Nikamuuliza haiwezekani, nifanyeje? Akasema huyu mtoto tulishachukua tukampa mdogo wako, na kwa hiyo kama una, nikamwambia nifanyeje? Akasema mbadilishane na mdogo wako, yeye amechukua na wewe uchukue kwake.
Sikia maneno hayo.
Baba ni story ndefu, hata masaa 5 naweza nikashuhudia nilivyopita. Nimepita pagumu sana. Baada ya hilo nikawa nimemwambia mama, mimi nakwenda, ni umbali kama wa kilomita 30 au 35, inaitwa Masumbwe. Nikamwambia mama, mimi nakwenda, huyu mtoto akifa msikanyage kwenye msiba Nyasubi, vinginevyo nitawasema. Akasema huwa hawasemwi. Akasema huwa hawasemwi. Basi ni mimi nikaaga, nikaenda, wala kunywa maji wala kula, sijafanya chochote. Baada ya miezi 6 mimi Mungu akanigusa, nikamwambia mama, naomba unisamee kwa yale niliyokufikishia, lakini ukumbuke ulinituma wewe.
Aha, sasa huwa hawasemwi. Biblia inasema asiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu
Yanawezekana.
Yanawezekana.
Labda niongeze kwangu tena kidogo baba.
Muda sio rafiki sana.
Sawa baba. Basi nikarudi nyumbani nikamwambia mke wangu. Mke wangu ndipo mwambia, akasema labda twende kwa manabii. Tukaenda kwa nabii mmoja yuko Shinyanga wa maji na mafuta tumekunywa sana. Na ikafikia pahala kwamba kutoa uchawi wa ukoo wa huku na wa ukoo wa upande wa ukweni mpaka nitoe milioni 3.
Kwa nabii huyo.
Ndio, wakati nimezunguka nimetumia zaidi hata ya milioni 20. Basi mimi nimekaa pale, baadaye nikaamua baada ya kutoka pale nikamchukua mke wangu kaenda kukabidhi kwao. Nikamwacha na huyu mtoto. Nikapata Wasamaria wema kazi, wakaniambia kachukue mtoto wako hata kama unazika mgomba ni wa kwako. Nikaenda nikamchukua mtoto, karibu sasa hivi na mwaka na kitu kuelekea wa pili, naishi naye mimi na ninamuogesha mimi. Lakini kuna kipindi mke wangu tulipokuwa naye pale Nyasubi, tulienda kupima zahanati ya Nyasubi. Tulipopima yeye akagundulika mzima, mimi nikagundulika nina HIV. Lakini katika vipimo, kilipimwa cha kwanza kikagoma. Akapima cha pili na chenyewe cha kusuasua. Ndipo huyu mpimaji akasema nimepima cha kwanza kimegoma, cha pili nimejaribu ndio kinaona kama kimejaribu jaribu, labda muende kwenye hospitali ya wilaya, labda mkahakikishe huko. Basi baada ya kutoka pale tulivyorudi nyumbani, mke wangu akasema, nikawa nimejiinamia. Akasema kwani wewe unajinamia, kwani unaumwa? Sasa nikajiuliza, yeye ananiambia kwani unaumwa? Basi mimi nikasema ninaumwa. Akasema hauumwi. Nikaona mambo mengine yanaendelea. Baada ya kuona hivyo, basi siku moja akaniambia usije ukaenda kwa waganga. Ukienda kwa waganga utaniona.
Mke huyo?
Mke wangu. Na mimi nikaamua niende, siku nimeshampeleka kwao, nikaamua kwenda kwa waganga. Nilichokiona baba, kwanza niko kwa mganga kama kilomita 20, napigiwa simu, uko wapi hapo? Namwambia niko mjini Nyasubi, nateremka, niko mjini Kahama, nateremka niende wapi? Nyasubi kwa watoto. Sawa, kakata simu. Natoka kwa waganga napita kwenye msitu, tuko na pikipiki. Cha kwanza ikaonekana mbwa. Kidogo napigiwa simu, naipokea. Aha, ulikuwa unaniambia kwamba unatoka mjini unaenda kwa watoto Nyasubi. Hapa ndipo mjini unakwenda kwa Nyasubi kwa watoto. Mama, nikamwambia mwenye pikipiki kimbia sana. Tulikuwa tumebebana watatu ile mishikaki. Akikimbia unaenda unawakuta tena mbele. Ehe, simama sasa. Unakimbia unakwenda mpaka kule mbele, mpaka kufika nyumbani, kwa nimepewa dawa ili nioge. Ili naingia bafuni kutaka tu nioge. Huyu hapa ananichungulia dirishani.
Anasema leo nakuua, akiwa na bastora sijui ya kichawi, bastora kabisa, wakiwa wawili wanawake wamenichungulia, yeye akisema leo nakuua. Baba, nilichanganya, niliruka kama vile nilivyotoka JKT, mlango nikasukuma, nikarukia sebule ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikachungulia ya pili, ya tatu, nikarudi kule. Nilipoona hawapo nikachukua ile ndoo nikajimwagia, wa nikasikia sauti, ameoga dawa. Mimi sasa maisha yangu yatakuwaje? Kwa hiyo baba, story juu ya mwanamke mpaka leo tulishaachana, ila kuna tatizo jingine la mwanamke ambalo lilitokea, lilifanywa usuluhisho na paroko, kwa sababu na uzinzi alikuwa nao. Kama unaweza ukakuta shati kwenye kitanda chako, mwanaume usimkute. Baba, nilichanganyikiwa baba. Lakini kesi iliendeshwa kwa paroko. Paroko namwambia mlete huyo mtu, namfahamu. Paroko anasema hayupo hapa, wamemficha. Akasema kwamba umsamee tu hivi hivi, tuombe sala ya baba yetu. Kwa kweli baba, nilipita pagumu baba yangu. Baba, nimepita pagumu.
Sala baba yetu.
Nimepita pagumu sana baba. Pagumu sana.
Haya, haya.
Sitamani kwa kweli kuwa na mke huyu tena.
Tena.
Sitamani. Maana uzinzi ulikuwa wa kwake, uchawi wa kwake, halafu namshuhudia kabisa kule kwa ganga. Wengine wananiambia huyu mama sio wa kawaida, anapaa. Kwa mchungaji Shinyanga, kwa yule nabii alikiri mbele ya hadharani hivi, aliambiwa kwamba wewe ni mchawi mkubwa. Akasema nisamee nabii, wewe ni mchawi mkubwa, nisamee nabii. Kwa nini uliamua kumuua mtoto wako? Akasema nisamee. Kwa nini uliamua kumuua mume wako? Nisamee. Kwa kweli baba, yalikuwa mambo makubwa, lakini kuniomba msamaha mimi hamna. Mimi nikampa swali moja baba la mwisho. Nikamwambia hivi, kama unataka ndoa yetu idumu, huyu mtoto umwachilie. Ulichokifanya unajua na umekitamka. Ulikuwa unatoa kafara akakubali, lakini kumwachilia sasa ni ngoma nzito.
Sikiliza maneno haya. Nisikilize vizuri kwamba huyu baba ndio maana anasema matatizo mengine ni magumu, ni kama milima. Hata unawaza unayatatuaje, kwa akili ya kibinadamu inakwama. Yako mambo ni milima kabisa. Lakini Yesu anasemaje? Utawaambia mlima ung'oka, nao utang'oka. Kwa milima hii sasa tunaingoa hapa sasa hivi. Wangapi naamini inang'oka hii milima leo? Sikiliza. Wangapi wanasema tuendelee na mkutano hapa kesho? Haleluya. Haleluya. Sasa sikiliza Bwana Peter.
Naam.
Huyu mtoto, mke huyu alitaka kuleta vita kifamilia kwamba wewe amechukua kwako, uende kwa mganga uchukue wa kwake, baadaye mtaenda mnalipizana visasi, wote mtaisha hatimaye. Ndicho kitu ambacho alikuwa anatengeneza.
Ndio.
Sasa kwa kuwa umekiruka hicho kitu, mwanao amefungiwa mali.
Ndio.
Waganga, ndugu zangu, waganga wanaweza kuua tu, hawawezi kuuisha. Amen. Wanaweza kutengeneza tatizo kwa wepesi kuliko kuiondoa. Yesu anaweza kuondoa tatizo.
Amen.
Amen. Na ndio maana tukamwambia mrudishe, hawezi. Angekuwa na uwezo ulikomfikisha angesharudisha, lakini hawezi.
Mpaka polisi, mpaka usalama wa taifa ndani tunafungiwa kwa ajili ya mambo ya huyu.
Hawezi kurudisha. Ni Yesu ndio anaweza kurudisha.
Na hata siku hiyo nilivyotoka kule, nilivyofika nyumbani, baba, walifika maaskari wanne, wengine wanafunzi wangu. Wanasema kuna nini leo mwalimu wangu umechanganyikiwa? Maaskari. Ilikuwa lije tenga kabisa la nani ilivyokuwa la polisi.
Lije karandinga. Karandinga la polisi. Sasa sikiliza Bwana Pipita hapa. Mkeo akiokoka akamuelewa Mungu, unamsamehe?
Akiokoka sawa, lakini kwa hali baba alivyokuwa, kitendo cha kukataa kumwachilia huyu mtoto, mimi yani kwa kweli baba, anyway baba, ngoja nitafakari. Nitafakari baba. Kifua kinabana.
Sikiliza, tumeona jambo moja. Mungu anasema samehe 7 mara 70.
70.
Kwa hiyo ukikuta ameokoka na yeye kule amekwenda amekutana na Yesu akamuokoa, akageuka sasa anakuomba radhi, unamsamehe?
Ndio.
Yes, huu ndio Ukristo.
Ndio.
Nasema kabla mjaja kutoa sadaka, sameheni kila kitu. Mke kama hata ameua, amezini, ameiba, ni mke wako. Ndoa ile imefungwa na Mungu, hakuna mtu akuitangua. Ni Mungu mwenyewe. Amen. Ni msalaba wako ubebe. Yesu alibeba msalaba, na wewe unaweza kuwa na msalaba wa mke, wa mume ama watoto, ubebe. Mshike jirani yako muulize, wewe una msalaba gani huko kwenu? Sasa usije ukasema siwezi kusamehe mtu. Hapana, Biblia inasema mkisimama kusali sameheni. Haleluya. Sameheni kila aliyewakosea ili na Mungu naye apate kuwasamehe. Ukisema kwa jirani yako sitakusamehe, ujue na Mungu naye atakusamehe. Sasa kama unahitaji mbingu, samehe kwanza. Muombee mkeo aokoke, abadilike, na Mungu mpate nafasi ya kwenda mbinguni katika jina la Yesu.
Amen.
Aya, mtoto alikofungiwa tunamfungua sasa.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, anaitwa nani?
Donald Peter.
Donald Peter, kokote uliko, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, toka huko. Toka huko. Kila kamba tunazikata, kila vifungo tunavilegeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Peter, rudi. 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 Donald, rudi. Donald, rudi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu akutoe huko kuanzia dakika hii kutoka Tabora. Peter aanze kurudi. Donald aanze kurudi. Aanze kuongea. Akili zake zirudi. Maisha yake yakarudi. Yale mabaya wanayomtakia yawapate wao. Bwana Yesu, asante kwa maana vifungo hivi vinalegea na milima hii inang'oka na kutupa baharini katika jina la Yesu. Baraka za Bwana zikufunike Peter, machungu yaishe, amani ipitayo akili zote ikufunike. Yesu akupe kumrudisha mkeo na kumrudisha mwanao, wote warudi. Mume, mke akiwa ameokoka arudi kwako, mtoto akiwa amerogwa na kufungwa arudi kwako.
Arudi.
Pokea double promotion hii katika jina la Yesu.
Amen.
Tayari maombi ni hivyo tu, na Mungu anaanza kutenda kazi. Hakuna madogoli, hakuna maji, hakuna kitu. Ni maombi kwa jina la Yesu. Naona mama ameinama huyo, amesikitika sana. Hebu mpe mic hapo nimsikilize kidogo. Naona muda mrefu analia. Analia. Mama, tatizo lako nini?
Mimi nina tatizo la kisukari alafu na tatizo la moyo.
Moyo. Kwa muda gani umeteseka?
Ni kama miaka 14 hivi.
Naona una vipele kila mahali.
Na vipele vimeshatoka mwili mzima alafu mwili unavimba. Kiasi kwamba ni hapa hivi karibuni hapa nilienda nikapima nikaambiwa kwamba moyo umepanuka na umejaa maji. Na ndio maana inapelekea kuvimba mwili na kutembea, natembea kwa shida. Hata upumuaji na nimekaa. Kwa kweli silali, yani kwa kuweka ubavu chini hapana.
I say. Miaka mingapi umeteseka?
Kwa hii hali ya kuvimba mwili nina miezi 3 kitu kama hicho. Lakini sasa bado mpaka leo hii shida inanipa. Nimepewa rufaa kwenda Benjamin Mkapa, nikaona niende nitafute kwanza maombi nipate msaada, hata kama nakwenda kutibiwa kule basi Mungu aweze kunisimamia.
Weka mkono juu ya kichwa chako sasa hivi. Amini haya maombi.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kazi za mapepo ndani ya mama huyu zihame. Kila mlima ung'oke. Tangu sasa alale kama mtoto. Operation Benjamin Mkapa, kila kitu kiwe historia. Fedha ambazo ungeenda kupoteza huko, mama huyu azilete nyumbani kwa Bwana. Uzima huu unaanzia dakika hii hapa, na leo unalala kama mtoto katika jina la Yesu. Tayari. Maombi yanaendelea. Maombi yanaendelea. Subiri mama, maombi yanaendelea. Wakati huu tunamtolea Bwana sadaka. Chukua chombo, chukua vile vinavyotakiwa kutoa. Watu watoe sadaka. Nataka nikuombee